Kitu chochote ambacho unaangalia Mpenja TV kwa wakati huu kuelekea mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Algeria. Tunaendelea kutoa hamasa, tumezunguka tuone nini vikundi vya hamasa inafanya. Nimekuja huku maeneo ya Mburahati kuona moja ya kikundi cha Tanzania Supporters wakiwa na hamasa kwelikweli kuelekea katika mchezo huo majira ya saa 1 za usiku. Tanzania tunaenda kucheza dhidi ya Mambweha wa Jangwa Algeria katika mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza pale Niger tuliweza kuambulia sare. Nini kitaenda kupatikana katika mchezo huu? Nimekuja huku Mburahati kama ambavyo unaona mashabiki wa Tanzania Supporters, Taifa Stars Supporters wakiwa na hari kwelikweli kuelekea katika mchezo huo kuhakikisha wanatoa hamasa wa Tanzania wote waweze kufika. Niko hapa kuzungumza nao mmoja mmoja, lakini pia kukushawishi wewe ambaye unaangalia sasa hivi kupitia Mpenja TV wafike katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira yale ya saa 1. Nini unawaambia sasa watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi ukiwa kama katika kikundi hiki cha watoa hamasa?
Mimi nachoomba Watanzania waje kwa wingi kuja kusapoti timu yetu ya taifa. Maana hapa timu ya taifa, yani kila mtu ni timu yake. Yani ukiwa Mtanzania timu inakuhusu, na ndio basi hapa tunajitolea. Kwa mwenyewe unaona tunafanya mazoezi najua kwa ajili ya kujiandaa kwenda taifa, tuende tukapambana timu yetu ishinde. Yaani sisi ndio kwenda kuipa hamasa timu ishinde. Ndio maana kwa kiingilio kima cha chini shilingi 3,000. Yaani hapo mtu yote anaweza akatoa shilingi 3,000 akaenda kuangalia mpira. Wewe kwa nini ubaki nyumbani? Kama unajijua wewe Mtanzania, kwa nini ubaki nyumbani? Kwa hiyo sasa kusapoti timu. Ndio tukasapoti timu, tushinde, tufuzu, tuingie AFCON.
Una matumaini leo ya kushinda goli ngapi dhidi ya Algeria?
100%.
100%.
100% tuna matumaini ya kushinda. Yaani mimi nishatembea sana timu ya taifa. Nishaiona uwezo wao na uchezaji wao nishauona. Kwanza wachezaji wana furaha. Yaani hata watu uwanjani ukaona wana furaha sana ya kucheza, kocha wetu, viongozi, serikali, TFF, yaani kila Mtanzania hadi sisi wenyewe tuna furaha. Wewe umeona hii furaha ilikopo hapo. Yaani tutashinda. Mungu akitujalia tutashinda.
Asante, ngoja nizungumze na dada. Dada, habari yako?
Nzuri.
Naona unacheza kweli kweli. Nini unakitarajia?
Eh?
Nini unatarajia katika mchezo wa leo?
Nacheza kweli kweli babu, naipenda timu yangu. Kwa hiyo nasherehekea vilivyo kuonyesha uzalendo wangu.
Unawaambia nini wale ambao wako nyumbani sasa hivi?
Eh?
Unawaambia nini wale ambao wako nyumbani sasa hivi?
Nawaambia kwamba waje tuungane kwa pamoja kwenda kuisapoti timu yetu kikamilifu ili tuweze kushinda dhidi ya Algeria.
Saa ngapi mnaenda uwanjani? Saa ngapi mnaenda uwanjani?
Saa ngapi tunaenda uwanjani? Saa 1. Sisi tunatoka hapa tunaenda saa 9. Saa 9 tunakutana hapa, saa 1 tunaenda kukiwasha pale.
Asante, endelea kucheza. Habari yako?
Salama dada, niambie.
Nikupongeze, ngoma unaipiga.
Mimi ndo mwenyewe mtaalamu halisi kutoka Marumbo huko.
Kwa kweli ngoma unaipiga haswa.
Ndio. Niambie.
Sasa tuzungumzie wale ambao wako nyumbani sasa hivi, wamekaa na pengine hawana mpango wa kufika uwanjani. Unawaambia nini?
Nawaambia leo ndo kama hivi unavyotuona tutakuwa uwanjani baadaye, kwa tunaomba muwe wengi ili tuje tushangilie timu yetu ya Taifa Stars. Mje mtupe support kama sisi tunavyojitolea hivi kuja kupiga, na nyinyi basi mje wengi uwanjani tuhudhurie ili tuje mje mtusapoti tupate hamasa.
Kuna watu ambao wanafikiri labda kuipa support timu ya taifa labda ni kitu ambacho hakina maana. Hebu wape neno moja.
Hakuna, sio kama hakuna maana, yani tunajijengea vitu tena baadaye, maana mtu anaweza akatutaka sehemu nyingine tofauti tukiachana na hapa. Tunaweza kupata shughuli tofauti tofauti tukiachana na hapa. Lakini sisi tunajitolea kama hivi kuja kutia hamasa. Kwa hiyo na wao tunawaomba na sisi waje tuunge mkono. Ili timu yetu iwe juu.
Kushangilia mwanzo mwisho.
Kushangilia mwanzo mwisho. Na hatuchoki, tutapambana mwanzo hadi mwisho, tuangalie mwisho wetu utafikia wapi.
Hebu waonyeshe watazamaji wa Mpenja TV kwa namna ambavyo ulikuwa ukiipiga ile ngoma.
Hii ngoma ilikuwa inatumbuizwa kama hivi. Kwa hiyo muje kwa wingi uwanjani, mje mtusapoti.
Asante.
Haya.
Wengine wanasema ni kwa Mzalamu. Habari yako?
Nzuri.
Umekuwa ni moja ya kitu ambacho nimekipenda sana kwa sababu siku hizi mabinti imekuwa tofauti na zamani. Nini kimekusukuma kwenda kuipa support timu ya taifa?
Naweza kusema ni uzalendo tu, ni uzalendo kwamba kwenye uzalendo haijalishi kwamba ni umri, kwamba ni mtu mzima tu ndio usapoti, hapana. Hata kama ukiwa kijana pia unaweza ukasupport timu.
Waambie vijana sasa hapa.
Anaambia vijana kwamba waje tuungane pamoja tuisupport timu kwa sababu inaweza katokea mfano, yani nasema mfano. Wameenda ba wanani wachezaji wetu wameenda kucheza nchi, yani nje ya nchi, si ndio? Wanaweza kukosa support. Lakini mfano kama sisi tukiwepo hapa wakitusapoti vizuri, tunaenda kule tuna nini, tunaonyesha kwamba na sisi tupo tuna nini, tuko pamoja nao. Si ndio? Ehe. Kwa ndio hivyo, mfano tumetoka Zanzibar juzi tu hapo tumeenda kusupport timu ya wanawake. Ni kwamba mfano sisi tusingeenda pale wangekosa support kubwa. Lakini sisi tumeonyesha uzalendo, tumeenda pale kuonyesha kwamba sisi mashabiki nini, tupo pamoja nao.
Unatamani kuona Taifa Stars ikifika katika hatua gani?
Hakuna mtu ambaye anatamani timu isifikie hatua nzuri. Kwa hiyo natamani kuona Taifa Stars inafika katika hatua nzuri, katika level ya juu zaidi.
Serengeti Girls wameweza kufuzu kombe la dunia na jana waliweza kuitwa bungeni pale wakapishwa katika viti vile vya wabunge. Kwanza hii heshima unaizungumzaje?
Kusema kweli naweza kusema ni heshima kubwa na kila mtu ana ndoto hiyo kwa kweli. Yaani tumefurahi sana. Mimi mwenyewe natamani na mimi pale kwenye kile kiti mimi ningekuwepo, lakini ndio hivyo, lakini naweza kusema ni heshima kubwa sana. Yaani kupishwa bungeni ni heshima kubwa sana. Na wametuheshimisha kusema ukweli. Tumeenda Zanzibar tumesherehekea vizuri. Wamepiga hiyo moja japo pia walienda kule na nili Kameruni wametoka na magoli 4 yote, na pia japo ilikuwa ni nchi ya ugenini lakini wamepiga, amekuja tena huku tumewapiga goli moja, sio mbaya. Kwa naweza kusema ni hatua nzuri na tumefurahia kwa hilo jambo kwa kweli.
Ukipata nafasi ya kukaa na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, ukaambiwa ushauri kitu kimoja, utawashauri kitu gani?
Naweza nikasema, naweza nikawashauri tu, yani nikawashauri juhudi, waongeze juhudi, sio kama tu wanavyowasifia hivi basi wakapata kichwa wakaacha kufanya nini? Kufanya mazoezi ili kufikia mbali. Naweza kusema hizi shangwe tunazowapa waendelee sasa kunini kutuheshimisha zaidi nchi yetu.
Sawa. Sasa mkiwa kama kikundi cha support, nataka kusikia nikisema Taifa Stars mnasema mpaka AFCON, si ndio?
Yes.
Taifa Stars!
Mpaka AFCON.
Taifa Stars!
Mpaka AFCON.
Asante. Naitwa Latifa Mwana Anafi, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nilikuwa na Gilbert.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.